TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo.
Saba, na kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii tunatumia Swahili Gospel kwenye Facebook, Instagram pamoja na mtandao wa X almaarufu kama Twitter. Yes, lakini pia njoo subscribe kwenye YouTube channel yetu. Kama hujagusa hiyo alama nyekundu ya kengele, basi itakufanya ikupe access ya moja kwa moja kuweza kuungana na sisi kwa kila maudhui ambayo yanapandishwa. Mimi naitwa Wako, karibu sana ndani ya exclusive interview. Yes, hii ni Swahili Gospel ndugu yangu. 2025 kwa namna moja ama nyingine tunazidi kusonga nayo kwa namna hii. Yes, na leo hatua zetu zimetufikisha mpaka maeneo ya Chanika ambapo huku bwana tumefika kwenye kanisa la huduma ya maombi ya uzima, maombi ya moto, chemchemi ya uzima kabisa, chini ya Nabii Frank Mchomvu. Linapatikana maeneo ya Chanika huku. Kuna mengi sana ambayo leo ametusibu, tukasema lazima tufike kwa Nabii Frank ili tuweze kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na kazi ya Mungu, lakini pia vile vile kuna mengi sana ambayo yanajitokeza kwenye swala zima la kimiujiza. Kama ulikuwa ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, basi wiki kadhaa hapo nyuma tulipata kuona kwenye mitandao tofauti tofauti ama platform mbalimbali zikionesha tukio zima la ile kauli ya mke wa Pastor Tony Kapola, ambapo mwenyewe alizungumzia kuhusiana na miujiza ya ujazwaji wa gesi kwa njia ya maombi. Ilizua taharuki kubwa sana, lakini pia comments mbalimbali, hilo pia tutapata kuligusa, tuone undani wake limekaa vipi. Lakini pia vile vile kuna mengi ambayo hauyafahamu, utakwenda kuyafahamu kupitia Swahili Gospel. Karibu sana kuanzia Tanzania, East Africa kwa ujumla, lakini Afrika mpaka Norway tunawakilisha. Karibu sana ndugu yangu. Habari ya uzima na majukumu, Pastor?
Aise, salama kabisa. Habari ya kwako?
Salama, kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Sawa sawa. Majukumu yanakwendaje? Majukumu ya kuitumikia kazi ya Mungu?
Majukumu tunashukuru Mungu anakwenda vizuri. Anakwenda vizuri kabisa na Mungu ni mwaminifu sana. Kazi ya Mungu inaenda vizuri.
Okay. Nimekutambulisha hapa mwanzo wakati tunaanza kwa jina la nabii. Hivi kwa namna moja ama nyingine mtu akizungumzia nabii na mchungaji, utofauti kati ya nabii na mchungaji tunaweza tukaweka vipi tofauti kati ya baina ya watumishi hawa wawili?
Utofauti upo kwa sababu unaposema nabii hiyo ni huduma nyingine, unaposema mwalimu hiyo ni huduma nyingine, unaposema mwinjilisti hiyo ni huduma nyingine, na vile vile unaposema mchungaji hiyo ni huduma nyingine. Kwa hiyo huduma hizi zote ambazo tunazifanya ni tofauti. Yaani kwa mujibu wa Biblia kuna huduma tano. Maanake kuna nabii, kuna mtume, kuna mchungaji, kuna mwinjilisti, kuna mwalimu. Huduma tano hizi. Na kusudi ya huduma hizi tano zote ni kwa ajili ya kukamilisha ama kujenga mwili wa Kristo.
Sasa wewe ni nabii.
Mimi ni nabii.
Okay. Ambapo sasa hivi kumekuwa na story nyingi kwamba manabii wamekuwa wengi, manabii wamekuwa wengi. Wenyewe mnaposikia sei kama hii, mna sound nini? Au mtu kwa mfano unakutana naye anazungumza kauli kama hii, wewe unaweza kumjibu nini?
Yaani ni kweli manabii wako wengi, lakini katika hiyo manabii kuwa wengi, wengine wanapenda tu kuwa nabii. Unaelewa hicho kitu? Yaani nabii lazima anakuwa na viashiria kwamba vya huyu mtu kuwa nabii. Lakini mwingine kwa sababu anapenda ile unabii, anapenda unabii, anapenda tu unabii, yani sio kipawa ambacho anacho kutoka moyoni. Yeye anapenda. Kuna watu wanapenda kuwa wachungaji, kuna watu wanapenda kuwa mtume, kuna mtu anapenda kuwa nabii. Anavyoona mtu labda anatabiri, anavyoona mtu labda anaongea kuhusu mambo yake. Kwa hiyo kuna wengine wanapenda, anajiita kwamba yeye ni nabii. Sasa ndio hivyo inakuwa ni tofauti. Sasa ndio unakuta watu wanafanya vitu vya ajabu. Kwa sababu gani? Mungu hajamuita kuwa nabii. Yaani yeye mwenyewe kajiita kuwa yeye ni nabii, hajaitwa na Mungu. Ndio.
Sawa, tunamtambuaje nabii kwa alama zipi ama kwa viashiria vipi ambavyo vinaweza vikatufanya tumtambue kwamba huyu ni nabii tena ni wa kweli?
Kiashiria cha kwanza, ili mtu yote awe nabii lazima awe amejazwa ujazo wa Roho Mtakatifu. Hiko ni kiashiria cha kwanza. Nabii yoyote wa Mungu lazima atakuwa amejazwa ujazo wa Roho Mtakatifu. Kupitia Roho Mtakatifu ndipo atakapoweza kuyanena yaliyo ya Mungu na yanayotoka kwa Mungu. Lakini tofauti na hapo, huyu anaweza kuwa sio nabii. Na nabii yote anayetoa unabii, unabii wake wote unaotoa lazima ule unabii utokane na maandiko, ambayo maandiko hayo tunasema ni maandiko kutoka katika neno la Mungu. Kwa hiyo nabii anapotoa unabii wa kwake ambao hauna connection na maandiko ya neno la Mungu, tayari huo unabii unakuwa ni batili. Kwa watu kama sisi tukiangalia tunasema huyu ameshatoka katika Kiwango cha kuitwa nabii wa Mungu. Kwa kila nabii lazima awe na msingi. Msingi wa kwanza lazima aokoke, amkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Msingi wa pili lazima ajazwe ujazo wa Roho Mtakatifu. Naposema aokoke, maana yake amuamini. Maana yake msingi wa kwanza kuamini. Msingi wa pili maana yake anatakiwa awe na msingi wa kujazwa ujazo wa Roho Mtakatifu. Msingi wa tatu anatakiwa awe na msingi wa neno la Mungu. Msingi wa nne anatakiwa awe na msingi wa maombi. Kwa hiyo lazima kuwe nabii awe na misingi hiyo. Unapokuwa na misingi hiyo tayari wewe unaweza kuitwa kuwa ni nabii kulingana na kipawa ambacho Roho Mtakatifu atakachokuwa anatumia kwako. Kwa mfano kama akisimama katika nafasi ya unabii, basi utakuwa unaanza kuona maono, unaanza kujua tatizo la mtu kwamba ana shida gani, unaanza kusikia sauti. Kwa sababu na hatua za kinabii lazima kuna hatua ya kwanza ya kinabii. Nabii lazima awe na hatua ya kwanza kusikia, ya kuona. Lazima awe na macho ya kuona.
Kuona kupi ambapo unapozungumza ambao ni tofauti na macho ambayo natazama mimi ya kawaida.
Macho ya kiroho. Macho ya kiroho. Kwa mfano wewe unaweza ukaona kwa kawaida, lakini si tukaona kwa undani. Kwa mfano unaweza ukaja hapa sasa hivi, lakini ukaja hapa ukasema mimi sielewi maisha yangu 1 2 3 4 5 6. Lakini mimi nikapewa macho ya kuona katika maisha yako, kwa nini unakwama ama kwa nini unakuwa na vikwazo katika maisha yako. Nikakwambia kikwazo ni kwamba wewe unakwamishwa na roho labda za uzinzi, au unakwamishwa na roho za uasherati, au unakwamishwa na roho za kichawi zinazotoka katika asili ya kwenu. Umeelewa? Ama unakwamishwa kwa sababu wewe hauna misingi ya neno la Mungu, hauna misingi ya maombi, hauna misingi ya imani. Umeelewa? Kwa hiyo kwa sababu hiyo mimi nitakavyozungumza vile, ina maana ukiangalia unakuta ni kweli mule mule kwamba sina 1 2 3. Ina maana hivi vyote nilivyovisema hapa sasa hivi vinakuwa vimetokana na nini? Na neno, msingi wa neno la Biblia. Lakini nabii akiinuka leo akakwambia nenda kachukue chungu, twende tukavunje njia panda, tayari huyo nabii ameshatoka nje ya Biblia, kwa sababu hakuna mambo ya kuvunja chungu katika Biblia. Umeona? Akikwambia tena mkachukue nazi, twendeni njia panda tukavunje nazi, kwa sababu watu wanawatia mikosi watu njia panda. Kwa hiyo chukueni nazi, twendeni njia panda tukavunje nazi kwa jina la nani? La Yesu, ili watu ufunguliwe nyota yako. Huyo nabii tayari ametoka nje ya neno la nini? La Mungu.
Wapo manabii ambao wanafanya hivyo.
Wapo manabii wanafanya hivyo.
Manabii ambao wanavunja nazi njia panda.
Wapo wanaovunja nazi njia panda. Wewe fanya utafiti utaona tu.
Zungumziaje kwenye njia hii ya ushawishi wa maneno ambayo kidogo yamekuwa kama naweza nikasema natumia nguvu kubwa kwamba bwana kuna hiki na hiki, pengine labda watu wanashawishiwa zaidi kwamba ukija kwangu mimi utapata muujiza huu, utapata muujiza huu, na wengine wanaona kwamba hamna, haya maneno labda ni maneno ulaghai tu. Ili unalizungumziaje?
Yaani kwa upande wangu mimi labda nipende kuelezea kwenye eneo hilo. Kwa mfano mtu anapokuambia njoo upate kazi. Umeelewa vizuri? Njoo kanisani upate kazi. Yaani iko hivi, wangeweza kuandika pale mwenye tatizo la kukosa kazi njoo ufanyiwe maombi ili Mungu akupe neema ya kupata nini? Kazi. Umeelewa vizuri? Hiyo lingekuwa limekaa vizuri. Kwa sababu tunaamini kwamba
Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo.